Siku tunayopewa kuongea ndiyo ya mwisho kwetu. Hakuna mcha Mungu aliyeshtakiwa na mamlaka za nchi ambaye alipona.
Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Baba, njoo, njoo Yawe, sisi tu watu wako. Njoo, njoo Baba, sisi tu watu.
Tena niseme hongereni na poleni kwa kushiriki historia hii. Muda huu kwa vyote vile ni saa 9,
Saa 9 dakika 12.
saa 9 dakika 12. Tulitakiwa kuwepo hapa kuanzia saa 3 asubuhi na tungekuwepo hapa, lakini tumekuja kuitwa saa 8 mchana. Lakini yote katika yote, tulipofika kule ndani, mimi binafsi kwa maombi yangu ilikuwa waanze kwanza mashahidi, ndipo mimi nitaongea mwishoni baada ya mashahidi kueleza walichokuwa wamekiona. Lakini bila shaka huenda ni taratibu, ndivyo hali zilivyo, kwa sababu hata kama ulikuwa unafahamu sheria inakupa uhuru huo, lakini sasa sisi tunacheza kwenye makali ambayo hatujui kwenye mpini au mwenye mpini kashika kwa makusudi gani na kwa malengo gani. Kwa hiyo sheria wanao uwezo wa kuzibadilisha siku yoyote, wakati wowote, na pengine sheria sasa ziko hivyo kwamba unatakiwa kushtakiwa ndio uwe wa kwanza kujieleza, na sikuwa na uwezo wa kubatilisha kwa sababu niko kwenye mikono ya sheria, na kwa kuwa kilichokuwa kinatumika ni amri ya kutakiwa kufanya hivyo, nami nimetii hiyo amri. Lakini kama nilivyokwisha kusema kwa ambao hamkuwemo, kama nilivyokwisha kusema kwamba kesi hii haina dalili yoyote ya kushinda kisheria. Kwa mujibu wa sheria, karibu mahubiri yote na uwepo wa mcha Mungu duniani ni kosa linalostahili kufungwa na hata mauti. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kwa sehemu tunakitegemea mwisho yote, kwa kuwa vielelezo vyote tulivyo navyo vilivyotoka serikalini, sijui kama barua ile tutolee ile barua, vilivyotoka serikalini huko huko, wao wenyewe wanavikataa kwamba si halali. Hii ni barua iliyosainiwa na katibu tawala ambayo yeye anasema amepokea maombi ya kanisa na kwamba anapendekeza Wizara ya Mambo ya Ndani isajili kanisa, na kwa maelezo yao wenyewe hiki ndicho kilikuwa kibali cha kuendelea na ibada ndani ya wilaya.
Lakini kwa sababu wanao uwezo wa kukupa kibali na kukikataa kibali, basi hiki kibali wamekikataa. Jitihada na barua za kujieleza kwamba tulichukua hatua hizi na hizi na hizi, hizo jitihada zote hawazitambui. Na mwisho kilichobaki sasa, nasema kwa kuwa tulichelewa kuanza, tuwezi kuwasikiliza mashahidi wote hadi tarehe nyingine, tarehe 13 mwezi wa 4. Kwa mashahidi wengine wanaojua chochote wanachokijua wanatakiwa kuja kutoa ushahidi wao juu ya wanachokijua. Mimi niseme kwamba tutazungumza kile tunachokijua kwa kuwa tumepewa nafasi ya kuzungumza. Na hukumu ya tunastahili nini, hiyo ni wazi. Hakuna mcha Mungu aliyepelekwa mabarazani aliyeenda kupewa hukumu ya haki, kwa sababu kosa lenyewe si la kuendesha taasisi, kwa sababu kukusanyika, hata vilabu vinakusanyika, hata mipira wanakusanyika, vilabu vinakusanyika, na sidhani kama vina kibali chochote, vimeomba usajili kokote Wizara ya Mambo ya Ndani au wilayani. Mipira inakusanyika, nadhani hawajaomba kibali kokote, na wanapokusanyika pale wanatukanana, wanapigana, wanachocheana mabaya. Lakini kanisa na watu wa Mungu wenyewe ndio wanaotakiwa waombe kibali, waombe kibali cha kukusanyika, nacho hawatapewa, na wasipopewa watashtakiwa, na wakishtakiwa watapewa adhabu ya kufungwa. Kwa hiyo kosa kimsingi ni mcha Mungu kuwemo duniani, ambalo kwa kosa hilo ni ukaidi unaostahili kuuawa kwa mtoto, na pengine sasa we mhubiri kufungwa ama kupewa adhabu ya aina yoyote. Nitoe maelekezo haya kwamba tunafahamu hakuna mcha Mungu aliyeshtakiwa kwa serikali za dunia aliyetoka salama.
Kweli.
Vinginevyo awe ni wakwao wao wenyewe, wawe wanajitekenya wenyewe na kucheka wenyewe. Yaani awe ni mtu anayemwita mhubiri, lakini wakati ni chambo cha kuwaumiza wahubiri wa haki. Kwa hiyo adhabu tunaitarajia kwa kuwa ilikuwa hivyo, isipokuwa ikiwa tunaweza tukaomba usajili ukakataliwa, kwa sehemu kubwa tutakuwa tumeambiwa hatuna haki ya kufanya ibada, hatuna haki ya kuishi uraiani ama salama. Kwa vyote vile haki yetu itakuwa ni kuuawa ama kufungwa. Naitoa wito, naiambia serikali ambayo kwa sehemu kubwa ndiyo iliyotushtaki. Natoa wito na kuiambia serikali kwamba kwa kuwa mwisho wa siku hukumu yetu tumeshahukumiwa kifo, kwa sababu tayari mtoto wangu mimi alishauawa, na aliuawa na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Alisema Alimuua kwa kuwa mimi ni mkaidi. Manake ukaidi husika, nakatazwa kusali, nakataza kusali, naendelea kusali kwa sababu ndio kosa pekee nililoshtakiwa nalo. Kwa hiyo niziambie mamlaka kwamba hukumu ya kifo tulishaanza nayo tayari. Ameuawa mwanangu, hakuna kilichobaki, tunaisubiri hiyo hukumu ya kutokuwa halali kuishi. Nasema maombi tuliyoomba kuhusiana na kusajiliwa ni maombi ambayo kama hayajatosha, hatuna maombi mengine tutakayokuja kuomba. Hilo litakalowafurahisha kwamba huko ndio kuongoza nchi, tunawaruhusu muweze kulifanya kwa wakati huo mliokusudia kufanya. Tutaendelea kuwa watiifu na kufika mahakamani kwa muda wote tutakaotakiwa kufika, ingawa tunajua ni kwa usumbufu, ni kwa maumivu makali, ni kwa hasara kubwa ya mali, ya uzalishaji, na kwa sababu kilicholengwa ni uhai ambao tunajua mwisho wa siku ndio utapokwa kwa njia kwenda kuteswa gerezani, kwa sababu mateso hayana lingine lolote isipokuwa nyuma yamelenga kukuua. Mtu anakufa baada ya maumivu kuzidi. Kwa hiyo tukisema serikali ina mpango wa kutuua ni kwa sababu ina mpango wa kututesa pasipo na hatia, na hayo mateso yanapelekea mtoto ameshauawa, ameshaondoka, na hakuna shida yoyote katikati yetu kushuhudia vifo vya hapa na pale, kwa sababu sheria, serikali inatekeleza sheria. Na kijana mmoja leo kusema, msajili alisema, niko tayari kusimamia sheria bila kujalisha kitakukuta nini. Kwa hiyo mimi niseme toe taarifa hizi, tunaongea hivi kwa sababu ninajua kila siku tunayopewa kuongea ndio ya mwisho kwetu. Narudia tena na namalizia hapo kusema hakuna mcha Mungu aliyeshtakiwa na mamlaka za nchi ambaye alipona, vinginevyo awe ni kipandikizi chao wenyewe ambaye wanaamua kufanya kama kuna mtu amemshtaki kashinda, lakini hakuna mwenye haki aliyetoka salama. Sisi ni nani? Sisi ni akina nani tuweze kutoka salama? Mungu alinyamaza Yohana alipokuwa anakatwa kichwa. Mungu alinyamaza Paulo alipokuwa anakatwa kichwa. Hakuna ajabu yoyote. Akituokoa ni Mungu, akinyamaza ni Mungu. Tukiishi tutaishi kwa Bwana, tukifa tutakufa kwa Bwana. Vyovyote iwavyo, tukiishi tu mali ya Bwana, tukifa tu mali ya Bwana. Tulitoka kwa Bwana, tutarudi kwa Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, sema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Heri mtu yule atakayefiwa, atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Bwana Yu karibu kuja ni maana ya neno Maranatha. Niwatakie wakati mwema hadi tarehe 13 ambapo mashahidi wataendelea kutoa ushahidi wao, lakini pia tuendelee na utaratibu wetu wa kuomba Mungu na kufanya ibada mpaka Mungu mwenyewe atakapofanya chochote, ama ndugu zetu hawa watakapofanya chochote, ndipo tutajua uelekeo mwingine wa maisha tutakaokuwa nao. Amen.